Nataka kuona wananchi wanaompenda rais na ambao wako pamoja naye pamoja na Injinia Kundo, inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu, inua pale mwisho, nataka kuona mikono, inua mikono juu. CCM oye! Samia Suluhu oye! Kundo oye! Mimi kiongozi wa chama lakini ni mbunge senior wa siku nyingi mle bungeni, lazima nimfunde kijana wangu, au sio? Tunajua wewe ni mnyenyekevu, lakini unyenyekevu ulio nao agiza na wenzako wa chini. Mtu mwingine anapata kacheo ka utendaji tu, hata mwendo kabadilisha. Unauliza nini mtendaji? Mtendaji gani wewe? Leo wewe ni naibu waziri, mbona unanyenyekea? Waambie wenzako na uwaambie katika macho makavu wakuelewe kwamba hili jimbo halina matajiri, lina watu maskini, haki zao ni lazima zilindwe. Jamani, wangapi wananiunga mkono? Angalia mikono ya watu. Kuna tabia moja siipendi. Sisi, mimi ni mbunge ninayeongoza wananchi wa vijijini. Unaweza ukawa hujui, Mheshimiwa Naibu Waziri. Mimi nimekosana na mtu. Mimi nina kitongoji changu naishi. Sawa jamani, mnisikilize hapa. Mimi nimekosana na mtu. Mimi nakaa kijijini. Kwenye kijiji kuna kitongoji na mwenyekiti wa kitongoji na balozi wa nyumba kumi. Na namba yangu ya simu nimejiandikisha kama mpiga kura, watu wananijua. Kama mwenyekiti wa kijiji ananiita au mtendaji, anaweza kumtumia mwenyekiti wa kitongoji, mpe salamu Lusinde kesho afike ofisini. Imeshindikana kumpata mwenyekiti wa kitongoji, amtumie balozi wangu wa nyumba kumi. Bwana, mpelekee salamu Lusinde kesho saa 4 tunamtaka ofisini. Lakini nimekaa nyumbani na mke wangu na watoto wangu, mgambo huyu hapo. Unasemaje bwana, unatakiwa kituoni. Ananipeleka kituoni, nafika pale naambiwa toa 5,000. Ya nini? Ya mgambo. Toa wewe ulomtuma. Watanzania tuelewane. Ukiitwa na mtendaji kistaarabu unatakiwa kwenda. Usipoenda ukitumiwa mgambo hapo utalipa. Lakini mimi sijaitwa, sijatumiwa mwenyekiti wa kitongoji, sijatumiwa balozi wa nyumba kumi, sijapigiwa simu. Unaleta mgambo wa nini nyumbani kwangu? Kwa nini? Binadamu anatakiwa kutii sheria bila shuruti. Unaniletea mgambo apite amenishika mbele za watu, na wakati kuna vitoto vya kike vingine navipenda, unanitia aibu kwa nini? CCM oye! Bariadi oye! Nkolola oye! Kundo oye! Jamani, tumwambie tusimwambie? Huyu ni msikivu. Tunataka ustaarabu. Mtu anayekataa yule sasa anataka mabavu. Lakini mtu muungwana hahitaji kelele. Hahitaji kelele. Lakini mengine mabaraza ya ardhi, Mheshimiwa Naibu Waziri, hapa sana kuita kwa cheo chako kwa kuheshimu kabisa. Mabaraza yetu ya ardhi yanaamua kesi mengine kwa rushwa. Wanajua shamba hili la Masanja, shamba hili la Lusinde, lakini kwa sababu Lusinde maskini wanampa Masanja shamba la kwangu. Ili ni sina hela ya kwenda mahakamani, sina hela ya kukata rufaa, sina hela ya kufanya nini. Kuna watu wengi wamedhulumiwa kwa maamuzi ya hovyo. CCM bado tuna kazi ya kutetea watu na tusiiache. Waheshimiwa madiwani, mna kazi ya kutetea maisha ya watu, msiiache. Mabaraza yako chini yenu madiwani. Unajua, ngoja niwaambie waheshimiwa madiwani, mtu yoyote anayemfumbia macho mtu anayeonea mtu mwingine, maana yake huyo mtu anashirikiana na yule muoneaji. Tukikukuta diwani baraza lako la kata linaonea wananchi alafu wewe unacheka, tunajua na wewe kuna chochote unapata. Kwa nini uvumilie? Kwa nini uvumilie?
Lazima waheshimiwa madiwani tuwe wakali. Leo mmefanya kazi nzuri. Huyu anapiga pasi. Nyinyi mmepiga pasi ya tatizo kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji kuja kwa diwani. Diwani ameichukua akaitengeneza na madiwani wake wa viti maalum kwenye kikao kinaitwa ODC. Wakapiga pasi ya kisigino kwa Kundo. Kundo kaiweka gambani, kapiga kwa Samia, Samia kisigino kwenye kamba imeingia. Hela zimekuja hapa. Hela zikija hapa ni wajibu wetu kusimamia, waheshimiwa madiwani, kuangalia value for money. Pesa alizoleta Mheshimiwa Naibu Waziri kutoka kwa Samia zimefanya kazi iliyokusudiwa, ni wajibu wetu. Lakini ni lazima kukaa na vijana na kina mama. Huyu hawezi kupatikana kila siku. Huyu mmempenda nyie, mmempa jimbo. Mama Samia kampenda, kampa jimbo la Tanzania nzima, atapatikana kila siku. Wawakilishi wake ni madiwani. Kaeni na kina mama, ongeeni nao. Hiyo mikopo tutaanza kuiruhusu hivi karibuni, waziri unajua, ya vijana na kina mama. Ni kazi kwenu madiwani kuhakikisha imewafikia walengwa. Mkianza kubagua watu, oh, biashara yake huyu haijaendelea, biashara ya huyu haijaendelea, itaendeleaje kama humpi mkopo? Jamani, niseme nisiseme? Lakini lingine tujifundishe lugha nzuri. Watumishi wa serikali tuwe na lugha nzuri. Tunajua wewe mtendaji, kazi yetu sisi ni kukupa heshima, lakini na wewe turudishie heshima. Usitujibu dry. Sisi ndo tunalipa kodi mpaka hadi wewe mtendaji unalipwa mshahara. Ni CCM ndio imeweka utaratibu wa kumwajiri polisi.